Jamani, kiukweli kusema ukweli, nyimbo za wasanii wa Marekani zitakuwa nyingi sana mwaka huu. Mwaka jana tulitakiwa tuziachie, lakini tubidi twende kimsingi vizuri, kiplani nzuri. Hatukuziachia kwa sababu wakati haukuwa sahihi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, nyingine tushashoot music videos. Tunaanza kudondosha vyuma vya ndani na nje, na tuombee tufanikiwe, tufanye vizuri. Tukifanya vizuri sisi, tumefanya vizuri nchi nzima, tumepata heshima vyombo vyetu pia. Sasa ukiangalia wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye nchi zao, watu wanafuatilia mpaka vyombo vyao, biashara zao kule. Kwa hiyo tumio ukiniuliza, naona huu ni mwaka wetu kama Watanzania kwa namna binafsi na kwa watu wachache na wafahamu walipopanga mawe yao, kaka, watu wana mawe Sikwambii Wasafi tu, hata nje ya Wasafi watu wameandaa mawe kaka.
Hatari. Hatari.
Uone hapo mwezi tukufu watu kama kimya hajaachia mawe. She, nchi watu wana mawe.
Hatari.
Na sikwambii tu wasanii tu Wasafi, hapana, sababu na bahati ya Ku na mahusiano mazuri na wasanii tofauti tofauti ndani na nje ya Wasafi.
Kufanya kazi tofauti tofauti.
Wanamuziki wa Tanzania mwaka huu wameandaa mawe.
Hatari.
Kwa hiyo nchi za jirani zijiandae kwamba wasanii wa Tanzania mwaka huu tunadondosha mawe.
Eh bana.
Na siku zote nasemaga kwamba sisi wa Tanzania tuna bahati ya kustadi, alafu baada hapo tunafatua. Kwa maana sisi ukijaga mziki wote sisi tunaondoka nao. Ukija mziki wote sisi tunaondoka nao.
Okay.
Tuna mziki wetu wa Bongo Flava tunafanya, tuna mziki wetu wa Singeli tunafanya, tuna taarab tunazifanya. Lakini ukileta wako pia tunauchukua. Na tunadondosha mawe na naiti. Kwa maana magoma yanatoka. Kwa hiyo habari niambie kama wasanii wa Tanzania, sisemi Diamond tu peke yangu, sisemi Wasafi, wasanii wa Tanzania mimi nimebahatika kusikia mawe, kuna mawe kama mwaka huu tutahakikisha kama hii nchi inatembea kifua mbele kwenye mawe. Kwa hiyo yani mpaka kufikia tarehe 26, tarehe 27 katika tamasha la hadhi ya juu ya Serengeti itakuwa ni hapa shikiki.